Habari YouTube, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe ili uweze kunufaika na chaneli yangu. Leo tunajifunza kitu muhimu sana katika ukuaji wa nywele zako za asili na pia za dawa. Tunajifunza, je, mabutu ya uzi yana faida gani katika ukuaji wa nywele zako? Watu wengi wanaona mtu unafunga mabutu ya uzi lakini hawajui umefunga kwa sababu gani. Wengine wanajua tu maybe labda ni style au mabutu ya uzi ni nini. Hapana. Tunapokuwa tunatumia mabutu ya uzi katika ukuaji wa nywele zetu, kunakuwa kuna sababu maalum ambazo kila mtu ambaye anataka mafanikio katika nywele zake anatakiwa azifahamu sababu hizo. Okay. Sasa leo nitaenda kuongelea sababu kuu mbili au faida kuu mbili za kufunga mabutu ya uzi kwa ajili ya maendeleo mazuri ya nywele zako za asili. Okay, faida ya kwanza kabisa, tunapenda kufunga mabutu ya uzi ili tuweze kunyoosha nywele zetu. Kama mnavyojua, sio kitu kizuri kabisa kwenda saluni kubodrai nywele kwa sababu vifaa vya moto sio salama kwa nywele zako za asili. Kwani vifaa vya moto ndivyo ambavyo vinasababisha nywele zidumae, nywele ziwe nyepesi sana kama zimewekewa dawa, nywele pia ziwe hazina mvuto na zibadilike rangi. Kwa wale ambao mmefanya practice na mmeona kitu ambacho nakiongea hapa, mtakuwa kabisa na uelewa nacho kwamba si salama kutumia vifaa vya moto kwenye nywele zako za asili. Kwa hiyo make sure unapomaliza kuosha nywele zako au kuweka steaming yako nyumbani au hata kama ni saluni, unaweza kumwambia mtu wa saluni akupake leave-in conditioner, akufunge na mabutu ya uzi, uende zako nyumbani. Baadaye usiku au kesho asubuhi unakuja unafumua na unachana nywele ikiwa imelainika kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi namba moja ya mabutu ya uzi ambayo ni kunyoosha nywele yako na kuifanya iwe laini. Unaona inanyooka na inabaki na hali yake nzuri vile vile. Unatakiwa kutambua kwamba unaponyoosha nywele kwa kutumia mabutu ya uzi, basi nywele zako hazitapoteza uasilia wake kama vile ambavyo ungeenda kunyoosha nywele saluni kwa kutumia hair dryer. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Utalalamika nywele zako zimedumaa, zinabadilika rangi, nywele zako zimekuwa weak sana, nyepesi, bila kujua kwamba ile blow dryer ambayo unataka kuitumia saluni ndio chanzo cha wewe kufanya nini? Kupata hiyo hali ya mabadiliko ya nywele. Kwa hiyo unapotumia mabutu ya uzi, nywele zinanyooka na kubaki katika uasilia wake ule ule, bado zimejaa kama zinavyoonekana kwenye video hapo. Nywele zangu ziko vile vile, na hapo nilifunga bila kuweka mafuta wala steaming, ndio maana zimekuwa hivyo. Pia mabutu ya uzi hutumika kutoa ncha ya nywele. Ncha ya nywele ni sehemu ya nywele ambayo ina umri mrefu zaidi ya nywele zako zote, na nywele hii inakuwa imezeeka, kwa hiyo inafika sehemu haikui tena, na usipoitoa basi nywele zako zote zitadumaa. Unashauriwa utoe ncha ya nywele at least mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo make sure unafunga mabutu yako ya uzi, kisha unaacha sehemu ndogo kwa juu kama mnavyoona hapo mimi nilivyoacha, ili uweze kutoa hizo ncha za nywele ambazo zimezeeka zisababisha nywele zako zidumae. Kwa hiyo mabutu ya nywele ndio yanayohusika hapa katika kufanya nini? Kutoa ncha zako za nywele. Kwa hiyo mabutu ya uzi ni mazuri sana kwenye kutoa ncha ya nywele ili nywele zako ziweze kukua vizuri. Kama wewe ni mgeni, basi naomba subscribe na ushare kwa wenzako waje wapate elimu hii ya mabutu ya uzi, ili na wenyewe wasiendelee kuteseka kwa nini nywele zao hazikui au walikuwa hawajui faida yake, na wenyewe pia waweze kunufaika na wewe pia uweze kunufaika. Basi asanteni kunisikiliza, msisahau subscribe na kushare.